Vala TV, zaidi ya habari.
Habari mpenzi mtazamaji wa Vala TV, tuko hapa na kocha Juma Mgunda kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na Simba Sports Club. Kocha, habari yako?
Nzuri, twali yako.
Safi, mzima?
Alhamdulillah.
Mechi ya mwisho umecheza na Mbeya City kutoka Dubai mpaka Tanzania, cheza mechi ya NBC Premier League, lakini performance ya mchezo mashabiki hawakuonekana kutokuridhishwa nayo, wakiamini kwamba Simba Sports Club sio staili yao ya mchezo. Wanaamini wao Simba ikishinda huku na mpira wanacheza mzuri. Hii inaleta taswira gani kwa mashabiki wenu?
Swala si taswira, kwa sababu swala ni mpira. Hakuna mtu ambaye ananuia tunafanya mazoezi kama kwenye mazoezi hapa tunajitayarisha kama hivi hapa afu tunakwenda kwenye mechi kufanya vibaya. Hakuna mtu ananuia kufanya kucheza vibaya. Niwaombe tu kwamba hii ni sehemu ya mpira, lakini kubwa katika vitu vile kama ulivyosema kulikuwa kufanya kupata matokeo na kucheza vizuri. Ni kili hatukucheza vizuri, lakini na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulipata matokeo mazuri. Kwa hiyo yote kwa yote yale ambayo yamefanyika katika mchezo ule mazuri, tuje kuja leo tukaendelea mazoezi tunafanyia kazi, na yale mapungufu tutaenda kufanya kazi ili turudi kwenye ubora wetu na watu wafurahi kile kitu ambacho wametegemea kukiona.
Licha ya kushinda, mashabiki walionyesha kutokuridhishwa na substitution aliyofanyiwa mchezaji Clatous Chota Chama, na mbaya zaidi ikaleta mkanganyiko zaidi alipotoka nje akaenda moja kwa moja vyumba vya kubadilishia nguo licha ya kurejea tena.
Sasa sijui ulikuwa unakusudia kitu gani? Mimi nafikiri kwenye substitute ni sehemu ya mpira tu, mtu anaweza kubadilishwa tu. Inategemea na plani ya mwalimu. Mwalimu alimsubstitute, kuna kitu alichoona anaweza kusubstitute. Kwa hiyo tusichukue hichi kitu tunaonekana kwamba it's so special, kwa nini fulani kafanyiwa. That's the football. Lazima tuheshimu saa nyingine maamuzi ya mwalimu. Responsibility ya timu anayo mwalimu. Mwalimu ndo ameona kuna kitu cha kufanya, amebadilisha. Ni kitu cha kawaida. Tukifanya tukaonekana kwamba it's so special. Na mheshimu sana Chama. Na nampenda sana Chama. Mmoja wa wachezaji ambao wamenifanyia kazi nzuri na kupata matokeo mazuri, Chama ni mmoja wapo. Lakini ikifika kwenye situation kama hii, kwanza hebu tuichukulie kwamba ni situation ya kawaida, tusikuze. Nyinyi waandishi wa habari mnakuza vitu, mnakuwa vitu vingi tu.
Lakini mkanganyiko ulitokea, mashabiki walionekana kutokuridhishwa.
Nimefanya vitu. Of course, kwa sababu ni Chama kulizishwa kutoka, lakini kwa tulicheza pungufu.
Hapana.
Chama ni mchezaji wetu. Nyinyi sisi tunampenda Chama zaidi kuliko nyinyi. Naomba niwaambieni hivi. Tunampenda zaidi Chama kuliko nyinyi kwa sababu Chama anatufanyia sisi kazi. Na reflection ya kazi ya mwalimu siku zote inaonyeshwa na nani? Si inaonyeshwa na mchezaji. Sasa kwa mtu atamchukia mchezaji?
Hapana.
Kwa mwalimu akumchukia mchezaji. Kwa hiyo ni sehemu tu, na waheshimu wapenzi kwa sababu ni kipenzi chetu, mchezaji wetu, lakini waombe tu na niwarai sana kwamba mwalimu alifanya substitute kama ya kawaida tu, lakini bahati nzuri aliguswa kwa kijana wetu kipenzi. Lakini mwisho wa yote naomba hivi vitu tusiviweke katika hali ya kwamba ya taharuki kubwa, kwa nini katolewa Chama, kwa nini fanya nini? Jamani, sisi tunampenda Chama kuliko nyinyi, kwa sababu Chama sisi anatufanyia kazi. Chama anatuonyesha kazi tunayofanya sisi kwenye mazoezi. Kwa hiyo hakuna mtu anamchukia mchezaji mzuri hata siku moja. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba ni kweli situation kama ile haikupendeza kwa fans wetu na wapenda Simba kwa ujumla, lakini waombe tu kwamba yalikuwa ni maamuzi ya kawaida ya kiufundi ambayo mwalimu aliyachukua. Kwa hiyo tuheshimu kidogo maamuzi ya mwalimu wetu, pamoja na kwamba iligusa na ilikera, lakini mwisho wa yote tulipata matokeo mazuri na nafikiri ndio faraja ambayo tulipata.
Mipango ikoje kuelekea mchezo unaofuata?
Mipango ni kwamba mechi zote sasa hivi ni finali. Ligi inakwenda kwenye mechi za kwenda mwisho. Kwa hiyo kila mechi iliyoko mbele yetu ni finali. Tumecheza mechi ya juzi tumemaliza, sasa hivi tuna focus na mchezo ujao. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunajipanga kufanya vizuri katika mchezo ujao.
Wewe na Robertinho ushirikiano wako uko kiasi kwa kiwango gani?
Na ndio maana umetukuta mazoezini sasa hapa. Haya maswali mengine kizushi haya ni ya kwenu. Robertinho is my boss. Robertinho ndio chief coach kwa ndani hapa. Nataka niwaambie kitu kimoja, siku zote muhimili mkuu wa philosophy ya chief coach ni assistant coach. Sasa kuniambia ushirikiano ufanye vipi? Nataka nimbebe.
Kwenye majukumu namaanisha.
Wewe umenikuta hapa nafanya nini? Mwalimu anafanya kazi, mimi nimekaa nje.
Unafanya kazi
Unafanya kazi na nani?
na kocha?
Hiyo ndio sehemu ya mwalimu. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja, ni bosi wangu, lakini nashukuru kubwa kwamba tunaheshimiana vizuri, tunapanga kazi pamoja na mwisho tunafanya kazi pamoja. Sasa labda niwaambie tu kitu kimoja kwamba assistant coach ndiyo muhimili mkuu wa head coach, kwa sababu yeye ndiyo anayebeba philosophy ya mwalimu. Kwa hiyo mimi sidhani haya maswali ya kuuliza mnapatana vipi, mnaelewana vipi. Mimi sio, maana vinginevyo ingekuwa hatupatani tuelewani, mimi ningekuwa hapa.
Hapana.
Ningekuwa nafanya kazi.
Hapana.
Sasa jibu lake ni nini? Useme wewe lakini.
Mimi siwezi kukusemea kocha.
Si ndio nasema hilo jibu lake ni nini wewe uelewi? Kwani mtu akikwambia ni mwanaume mwanamke mpaka ujipakue?
Eh bana, asante sana kocha.
Asante.
Naam, huyo ni kocha Juma Mgunda ametanda maisha hapo masuala mbalimbali kuhusiana na Clatous Chota Chama, yeye uhusiano wake na kocha mkuu Robertinho kutoka Brazil. Mimi naitwa Daudi Yasin Nabwela, mwenzangu ni Ahmed Said. Asante na kwaheri.
Vala TV, zaidi ya habari.